Is white, so I have to be very careful how long I'm in the sun.
Sasa ngozi yangu ni nyeupe, kwa hiyo inabidi niwe mwangalifu juu ya muda naotumia juani.
But I still need the sun.
Lakini hata hivyo bado nahitaji mwanga wa jua.
The sun is the healer in the sky.
Jua ni kama ni mponyaji kwa ngozi zetu.
It purifies the clothes, it purifies the air.
Inatakasa kila kitu pamoja na hewa inatakaswa kwa jua.
I can appreciate you don't want to be out in the sun in the middle of the hot day.
Ya unaweza ukakaa mfano mchana pale juani.
Our eyes need sun because our brain needs sun.
Macho yetu yanahitaji jua kwa sababu ubongo wetu pia unahitaji jua.
No need to look at the sun. We shouldn't look at the sun, but just being outside, the rays go through our eyes.
Sio kwamba tukae nje na kulitazama jua, kile tu kitendo cha kukaa pale nje, mionzi inaingia katika miili yetu na macho yetu.
The next letter is T.
Herufi inayofuata ni T.
And the word for T is temperance.
Na neno kwa linalosimama kwa T ni temperance, yani kiasi.
And temperance means not to take anything into the body that will harm it,
Na neno kiasi inamaanisha kutochukua, kutumia chochote katika miili, kitu ambacho kitadhuru miili yetu,
and take in moderation the good things.
na kutumia kwa kiasi sasa vile vitu vizuri.
So you can have a beautiful meal, but if you eat too much, it can turn to poison in your stomach.
Kwa hiyo unaweza kuwa na mlo mzuri sana, lakini ukila kwa kupitiliza utaishia kutengeneza sumu mwilini mwako.
So what are the things that we should not take into our body?
Sasa ni vitu gani ambavyo hatupaswi kuvila na kuvileta katika miili yetu?
In 1 Corinthians chapter 3, verses 16 and 17,
Katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3,
the Bible says, "Know ye not that ye are the temple of God,
Biblia inasema hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu
and the Spirit of God dwells in you?
na kwamba Roho wa Mungu hukaa ndani yenu,
If any man defile the temple of God, him shall God destroy.
na yeyote atakayeharibu mwili wake Mungu atamharibu mtu huyo,
For the temple of God is holy, which temple ye are."
kwa sababu hekalu la Mungu ambalo ninyi ni hekalu hilo.
Another verse showing how important the health of our body is to God.
Hii inaonyesha jinsi ambavyo miili yetu ni amana sana kwa Mungu wetu.
How do you defile the body?
Unaichafuaje miili yako?
We need to know what defiles the body to know what to stop.
Tunapaswa kujua nini kinachafua miili yetu ili tujue nini tunapaswa kuachana nacho.
Alcohol defiles the body.
Pombe huchafua miili yetu.
It is a neurotoxin. It kills the brain cells.
Hiyo ni sumu na huwa inaua zile neva za fahamu katika bongo.
Tobacco defiles the body.
Tumbaku huchafua miili.
Today, tobacco has about 7,000 chemicals in it.
Sasa hivi imegundulika kwamba tumbaku ina maelfu ya sumu ndani yake.
Chemicals also hurt or defile the body.
Kemikali pia mbalimbali zinaharibu miili yetu.
So be careful what you wash your clothes in, what you wash your hair in.
Kwa unapaswa kuwa makini juu ya nini unatumia unaposafisha mwili wako, nywele pamoja na nguo zako.
It's important to read the ingredients on what you bring into your home.
Ni muhimu sana kusoma vile vitu vilivyotumika kutengeneza bidhaa unayoileta nyumbani kwako.
In Acts chapter 30, verse 17,
Matendo 30 na ile mstari wa 17,
the Bible says that God winks at our ignorance. He winks at our ignorance.
Mungu anashangaa kuona Ujinga wetu.
We cannot be held accountable for that we didn't know.
No, hatuta singizia kile kitendo cha sisi kujua.
But it's important that we investigate what these chemicals are.
Kwa ni muhimu kwamba tufanye uchunguzi tujue kemikali hizi zikoje.
And it's not hard today to Google those words and find out what they are.
Na siku hizi imekuwa rahisi kwa sababu unaweza ukagoogle na kupata taarifa za kutosha.
Meat eating can defile the body.
Ulaji wa nyama unaweza ukaharibu miili yetu.
But weren't there times in the Bible where people ate meat?
Na kuna nyakati za Biblia ambapo watu walikula nyama,
There certainly were when there was nothing else to eat, like after the flood.
na hapo ilikuwa ni mahali ambapo hapakuwa na chochote chakula, kwa mfano muda tu baada ya gharika.
You see, dogs have a digestive tract 1 meter long. Dogs have a digestive tract.
Mfano wana njia ya mfumo wa kumeng'enya chakula mmoja tu,
But humans, it's 10 meters long.
lakini kwa binadamu wao ni zaidi.
And when meat breaks down, it's off a bad odor. When meat breaks down, it putrefies or it gives off a bad odor.
Lakini nyama inapotumika inaharibu mpango mzima.
And that's why God desired us to eat a plant-based diet.
Na ndio maana Mungu alipanga tokea mwanzo sisi kula chakula kitokanacho na mimea.
It's important for us to investigate the things that defile the body.
Ni muhimu kwetu sisi kuchunguza vitu ambavyo vinaharibu miili yetu.
That is if we want the best out of our bodies.
Ni kwamba tunapaswa kutaka kujua kile kilicho bora kwa ajili ya miili yetu.
It is true that if someone's eating a little meat and a lot of vegetables, that helps.
Ni kweli kwamba kama mtu anakula nyama kidogo na kula mboga mboga nyingi za majani, hiyo inasaidia.
But I choose to eat a plant-based diet.
Lakini mimi nimechagua kula chakula kitokanacho na mimea.
Plant-based diet.
Na katika mpango wetu tumekuwa na utaratibu wa kuonesha wengine namna ya kula chakula ambacho kinatokana na mimea.
Now we're up to A for air in the word start.
Sasa katika neno start, A inasimama badala ya air, yani hewa.
Many people defile themselves by breathing in bad air.
Watu wengi wanajiharibu wenyewe kwa kuvuta hewa mbaya.
It's the freshest of air.
Ni muhimu kwamba tunavuta hewa safi.
In Genesis 2,
Mwanzo
Genesis chapter 2, verse 7,
2 na ile aya ya 7,
the Bible says that God formed
Biblia inasema Mungu toka katika ardhi
and breathed into his nostrils the breath of life, and he became a living soul.
na akampulizia pumzi ya uhai, naye akawa nafsi hai.
But I'd like to take you back as to where God breathed in the breath of life.
Na ningependa kuwapeleka nyuma kidogo wapi Mungu alipuliza pumzi ya uhai.
Not the mouth,
Na sio mdomoni,
the nose.
ni puani.
We should be breathing in and out through our nose.
Tunapaswa kuvuta hewa kutoka nje na ndani kupitia pua zetu.
Nose does four things.
Pua ina mambo manne.
It purifies the air.
Inasafisha hewa,
It warms the air.
inaipatia hewa joto,
It moistens the air.
inaipatia unyevu unyevu hewa ile,
And it pressurizes the air,
na inapatia kama shinikizo fulani
preparing it perfectly for our lungs.
ili kuiandaa hewa hiyo kuwa safi kwa ajili ya mbavu zetu.
Mouth does not do any of that.
Mdomo haufanyi hata moja kati ya mambo hayo manne.
We should be using God's LSD.
Tunapaswa kutumia
And God's LSD is breathing low, slow, and deep.
mpango wa Mungu wa upumuaji ni kupumua taratibu la taratibu, lakini kwa kina.
Before I spoke, we had some singers up here.
Kabla sijaanza kuzungumza, tulikuwa na waimbaji hapa.
The singers can only sing as well as they do if they take their air from low, slow, and deep.
Waimbaji wanaweza kaimba kwa uzuri kama watavuta hewa taratibu ya kutosha.
When we breathe in and out through our nose and breathe low and slow and deep, we get more oxygen.
Tunapofanya hivyo, tunajikuta tunapata oksijeni ya kutosha.
And oxygen is the most vital element needed for life.
Na oksijeni ni kitu muhimu sana ambacho kinahitajika kwa ajili ya afya.
When the cell contains oxygen, we get more energy.
Pale ambapo seli zetu zinakuwa na oksijeni ya kutosha, tunapata nguvu ya kutosha.
The reason why some people breathe through their mouth
Sababu kwa nini watu wengine huwa wanatumia midomo yao kupumua
is because their noses are blocked up.
ni kwa sababu pua zao zimezibwa.
We will have a blocked up nose if we have a cold.
Ya wakati fulani tunajikuta kwamba tunapokuwa na mafua pua zetu tunakuwa zimeziba,
But some people have blocked noses nearly all the time.
na kuna wengine wanakuwa tu na pua zao zimezibwa hata nyakati zingine.
And it's usually an allergy to cow's milk.
Kuna wengine wanakuwa na aleji kwa moshi unaotokana na magari.
It can be too much sugar.
Inawezekana labda sukari nyingi ikitumika,
It can be too much of the refined foods.
unapotumia vyakula vilivyokobolewa sana.
We should not have any blockages in our nose.
Na kwa kweli hatupaswi kuwa na kuzibwa kwa namna yote katika pua zetu.
Oxygen is the most vital element needed for life.
Oxygen ni kitu muhimu sana kinachotakiwa katika maisha yetu.
And when we breathe in and out through our nose,
Na tunapopumua kupitia pua zetu,
it will ensure that we're getting enough oxygen.
itatuhakikishia kwamba tunapata oxygen ya kutosha.
So looking at the word start now, we're up to R. In the word start, we're up to the letter R.
Ya katika neno letu start tunakwenda katika herufi A.
And R means rest.
Okay, hiyo ni R ambayo inasimama neno rest, yani pumziko.
God designed human beings to sleep at night.
Mungu alipanga kwamba mwanadamu atakuwa analala usiku.
And it is in the early hours of the night, they're the most powerful hours.
Na ni katika masaa hayo ya usiku, masaa ambayo ni makini kabisa.
To access all the benefits of nightly sleep,
Ili kupata faida za usingizi,
we should be aiming to be in bed by 9, 9:30.
tunapaswa kuwa kitandani angalau saa 3 au saa 3:30 usiku.
The brain and the body needs a full 8 hours a night.
Miili yetu pamoja na bongo zetu zinahitaji angalau masaa kuanzia 6 mpaka 8 kwa siku.
Sleep has only been a problem since we have technology.
Usingizi umekuwa na changamoto kwa sababu tuna teknolojia.
So it's important to put the technology aside.
Kwa ni muhimu kuweka teknolojia pembeni.
We should sleep in a technology-free zone.
Tunapaswa kuishi katika ukanda ambao hauna teknolojia.
And most people today use their phones for an alarm clock. As far away as possible from you while you sleep.
Sasa ukiweza, ukitaka kulala vizuri, weka simu yako mbali kabisa na sehemu unapolala.
And you might have work to do on my computer.
Na kuna mtu atasema, lakini nina kazi ya kufanya katika kompyuta yangu.
You are far better to go to bed at 9 o'clock, wake up at 5 a.m. and do your work then.
Ni bora ukalale saa 3 usiku, ukalala vya kutosha na uamke saa 11 alfajiri.
Each human being has a divine appointment with God early in the morning.
Kila mwanadamu ni kama ana